Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa ODF Marekani ambaye anamzungumzia bidada Mange Kimambi bana kuunga mkono kauli ya mzee mzima Mwijaku, ambapo Mwijaku bana siku ya jana kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania, asika Mwijaku akizungumza kusema kwamba mrembo Malaika bana amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutaka kujiweka kwa bwana mkubwa Harmonize, wakati Harmonize moyo na akili yake ipo kwa mwanadada Kajala Masanja. Hivi sasa bana, kwa mitandao ya kijamii kumekuwa kuna taarifa zikimhusu mzee mzima Harmonize na bibi Posh Queen kwamba oila bana penzi lao limevunjika, na wengi walitamani kufahamu kwamba nini sababu ambayo imepelekea kusababisha Harmonize na Posh Queen bana kuachana, lakini mpaka hivi sasa bana hakuna sababu dhahiri ambazo zinajulikana kwamba Harmonize na bibi Posh Queen wameachana. Lakini kwa upande wa Posh Queen alizungumza kusema kwamba muda sahihi wa kuwa na Harmonize umeshaisha, kwa maana kwamba hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Lakini kusema kwamba kuna ugomvi ambao amegombana yeye na Harmonize hakuna, ila tayari ameona kwamba ule muda ambao amekaa kwa Harmonize umekwisha. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Harmonize alizungumza kusema kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha yeye na Posh Queen bana kuachana, na pia aliunga mkono kile kile ambacho alikizungumza Posh Queen kwa kusema kwamba muda sahihi wa yeye kuwa na Posh Queen uliisha, kwa maana kwamba hawa wasanii bana huwa wana mapenzi ya mkataba, muda wao unapokuwa umekwisha kila mtu anafanya mambo yake. Mpaka hivi sasa bana hakuna sababu ambayo imepelekea kusababisha wao kuachana, kwa sababu kila mtu hakuweka wazi juu ya kile ambacho kimepelekea kusababisha bana kugombana na mwenzi. Lakini Mange Kimambi aliwasanua baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitamani kufahamu ugomvi wa Harmonize na Posh Queen. Alisema kwamba Harmonize bana amekuwa akimtumia kinyume na maumbile bibi Posh Queen kwa muda mrefu sana, kwa dhahiri kwamba Posh Queen amechoka, kwa sababu Harmonize hivi sasa ameumba kiuchumi, kwa maana kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza kuendelea kutumika kwa mwanaume ambaye hana pesa. Na tukirudi kwa upande wa mwanadada Posh Queen bana, ni miongoni mwa wanawake expensive sana. Kwa hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi, kuna baadhi ya watu walikiamini kusema kwamba huenda ikawa labda hiyo ndio sababu, kwa sababu Harmonize bana ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akipenda sana wanawake wenye makalio makubwa. Kwa hiyo yote kwa yote, baadhi ya mashabiki bana wamebaki tu kuamini kwamba Harmonize na bibie Posh Queen bana wameachana. Sasa swali ambalo lilikuwa likiingia kwenye vichwa vya baadhi ya mashabiki ni kwamba kama Harmonize ameachana na mrembo Posh Queen, sasa ni mwanamke gani ambaye atakuja kwa mzee mzima Harmonize? Wengi walihisi kwamba huenda Harmonize anataka kurudiana na bibie Kajala Masanja, japokuwa mwenyewe Harmonize alizungumza sio kwamba hawezi kurudiana na Kajala Masanja ati iweje, lakini wapo ambao wamemhusisha bwana mkubwa Harmonize kutoka kimahusiano na mrembo Malaika ambaye alikuwa ni mpenzi wa zamani wa mzee mzima Ricardo Momo ambaye ni ndugu na bwana mkubwa Diamond, ndio ambao wamekuwa wakimhusisha sana bwana mkubwa Harmonize. Na hata mwenyewe Harmonize siku ya juzi kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story alimposti bibie Malaika kupitia Insta story yake na kuzungumza kusema kwamba machine is a machine regardless, machine original au machine ya kutengeneza, kwa maana kwamba shape aliyokuwa nayo mwanadada Malaika ni shape hata kama ameitengeneza yeye Harmonize yuko tayari kuendelea kuwa nayo. Kwa hiyo shida kwamba kwa hiki ambacho alikipost bwana mkubwa Harmonize, itoshe tu kusema kwamba Harmonize na mrembo Malaika ni swala la muda tu, tukae kusubiri kuona kwamba Harmonize na Malaika watakuwa wapenzi soon as possible, kwa sababu Harmonize ni miongoni mwa wanaume ambao wanapenda sana wanawake wenye makalio makubwa. Sasa baada ya haya kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, tumeona siku ya jana kama nilivyokuambia hapa, mtu mzima Mwijaku kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania, asika Mwijaku akizungumza kusema kwamba huyu mrembo Malaika bana amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutaka kujiweka bwana mkubwa Harmonize, lakini Harmonize sidhani kama moyo wake upo hapo, kwa maana kwamba moyo wa Harmonize upo kwa bibi Posh Queen, ila tu Harmonize amekuwa akivunga. Labda nikukumbushe tu kidogo mpenzi Fadobo Media, huenda ikawa labda sio mpenzi mfuatiliaji wa mitandao. Juzi kati hivi mrembo Malaika kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania, asika Malaika akizungumza kusema kwamba kumekuwa kuna watu ambao wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba mimi nataka kurudiana sijui na Harmonize, mimi nataka niwe na mahusiano na Harmonize. Ukweli ni kwamba mimi sijawahi kufikiria kuwa na mahusiano na Harmonize, ila huwa napenda nyimbo zake tu. Ni kauli ambayo kiukweli imezua utata mkubwa sana kwa kuzungumza kusema kwamba huwa anapenda nyimbo za Harmonize. Sasa kama Harmonize ampendi lakini nyimbo zake anazipenda, ni swala ambalo watu wazima wameshaelewa nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kama nilivyokuambia hapo ni kwamba swala la muda tu kati ya Harmonize na mrembo Malaika, japokuwa watu wengi wamekuwa wakizungumza kusema kwamba Malaika amekuwa akitumia nguvu kutaka kujiweka kwa bwana mkubwa Harmonize, lakini pia Harmonize naye anaonyesha kama nia hivi Ya kutaka kuwa na mrembo Malaika, japokuwa kuna baadhi ya watu ikiwemo Bwana Mkubwa Mwijaku na bibi Mange Kimambi walikuwa wakizungumza kusema kwamba Harmonize kama vile anataka kumrudisha hivi bibi Kajala Masanja, ila amekuwa tu akitengeneza mazingira kufunika kombe tu juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, tumeona siku ya leo kupitia ukurasa rasmi wa Twitter Madada Mange Kimambi kama vile ameunga mkono hivi kauli ya Bwana Mkubwa Mwijaku kwa kusema kwamba Harmonize bana moyo wake upo kwa bibi Kajala Masanja, lakini huyu mrembo Malaika amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutaka kujiweka kwa Harmonize. Toshi kusema kwamba wanawake wengi sana especially huko Tanzania bana wamekuwa na maisha magumu sana, wanategemea hawa wanaume ambao wenye pesa, ndio maana wamekuwa wakitumika sana. Mwenzie Posh Queen ametumika ovyo na mzee mzima Harmonize kuingiliwa kinyume na maumbile na nini, lakini bado naye pia anataka kujiweka humo humo kwa huyo Harmonize ambaye amejaa na skendo mbovu ya kuingilia wanawake kinyume na maumbile. Kwa hiyo kama anatamani kuwa na Harmonize afahamu ya kwamba Harmonize sidhani kama anaweza akakubali kuwa na Malaika, kwa sababu moyo wa Harmonize upo kwa mrembo Kajala Masanja. Kwa hiyo shida kwamba Harmonize leo kesho anatamani arudiane na bibie Kajala Masanja kwa sababu anaamini ndio sehemu ya maisha yake ambayo inamfanya aweze kutrend, lakini pia kuinua muziki wake, kwa sababu kipindi ambacho yuko na bibie Kajala Masanja muziki wake ulikuwa umepaa kwa ukubwa zaidi, lakini tokea amekuwa na wanawake wengine ikiwemo huyu Posh Queen, muziki wake Harmonize umekuwa ukiyumba sana na amekuwa akidrop kwenye game ya muziki. Kwa hiyo shida kwamba anataka kumrudisha mwanadada Kajala Masanja kwa ajili ya maslahi ya muziki wake, lakini huyu Malaika ambaye amekuwa akitumia nguvu kutaka kurudi kwa Harmonize, sidhani kama hicho kitu kinawezekana, ni kujidhalilisha tu kwenye mitandao ya kijamii. Alimaliza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa hapa anazungumzia Twitter juu kile ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kumhusu mrembo Malaika, kama vile kuonesha nia kutaka kurudi kuwa na mahusiano na mzee mzima Harmonize. Sasa wewe mpenzi Bio Media, kwa hiki ambacho tumesogezea, unadhani kwamba ni kweli Harmonize atakuwa katika mahusiano na mrembo Malaika au ni rumors tu ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend, na unatamani Harmonize arudiane kweli na bibi Kajala Masanja, na unahisi kwamba ni kweli itawezekana kweli Harmonize kurudiana na Kajala Masanja? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy ndio fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kana mkono twende Bio Media, ambacho tunaomba tu tukuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia update zote za mastamba wanaopenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Baki nasi for more update.